BMG, pamoja daima.
Tukasema sisi kama tunatakiwa tuchakate maendeleo, tutawezeje kuanza bila kuwa na sehemu ya kuanzia? Tutawezeje kuanza kuchakata maendeleo bila kufahamu vipaumbele vya mkoa ni vipi? Kwa hiyo mimi na kamati yangu tendaji, naishukuru sana kamati tendaji, tulikaa tukaweza kupeleka special proposal kwa mkuu wetu wa mkoa, kwanza tukimuomba kuwa mlezi wa klabu yetu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza. Lakini mkuu wa mkoa wakati tunakutana naye na kumueleza akasema hakuna shida, yaani mimi ndio wajibu wangu kama kiongozi wa kimkoa. Yaani kwa kweli alitupa, wakati tuna barua mkononi, yeye alituambia imetosha, na barua yake akaichukua akasema nimekubali kuanzia sasa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wetu ndio mlezi wa klabu yetu. Sasa mnaweza mkaona jinsi gani mkuu wa mkoa ametuunga mkono kwenye hilo. Lakini wengi ambao kama mnafahamu literature review na mambo mengi, mkuu wa mkoa ni mwanahabari mwenzetu, si ndio jamani? Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua, ukimwambia 5W and H anajua. Sasa tunawezeje kuwa na mtu lulu ndani ya mkoa wetu alafu tusimtumie? Kwa hiyo tukasema tuanzie hapo kwa kuweza kumuomba na yeye akakubali. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, mimi niseme tu kwanza nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakushukuru kuwa ni mkuu wa mkoa kijana, ni mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli unawaza vitu vya kimaendeleo na unapenda wanahabari wawe chachu ya maendeleo katika mkoa huu kwa kuamua kukubali kuwa mlezi wetu. Na ni kweli Mwanza Press Club tunahitaji sana ulezi kutoka kwako mkuu wa mkoa. Sisi sote ni watoto wako. Lakini sasa nije kwenye dhima hii ya leo kwa ufupi sana, maana sitaki sana leo kuongea, kwamba huu ni mkutano wa wadau wa habari na tukauita wasaa wa marafiki wa habari. Nini ambacho kimepelekea tukafanya hivyo? Tukasema sisi kama Mwanza Press Club ni watu ambao tunachakata maendeleo ya kimkoa. Tunawezeje tukafanya kazi peke yetu katika uwigo mfupi sana? Tukasema hapana, lazima tufahamu wadau wengine wako wapi. Lazima tuifahamu serikali wajibu wake ni nini kwenye kutayarisha sera, mikakati, sheria na utekelezaji. Kwenye kusimamia mambo haya tunahitaji uwepo wa serikali. Lakini tukasema lazima twende katika sekta nyingine. Tutaweza kushirikiana vipi na mifuko hii ya hifadhi za kijamii? Tutashirikiana vipi na idara nyingine za kiserikali? Kuna ndugu zetu wa NIDA, kuna mabenki, kuna TBS mmesikia. Tukasema hapana. Sasa tutakachofanya tuanze kwa kuwaleta pamoja, tutambuane. Kwa hiyo tukasema mkutano huu utakuwa una dhima ya kukutana kwa pamoja wadau wote wa habari na kufikiria jinsi gani tunaweza tukachakata maendeleo ili tuweze kufikia malengo ya mkoa na malengo ya kitaifa. Hiyo ndio essence kubwa sana. Kwa hiyo leo tupo hapa, sisi ni wadau wote, tukasema maendeleo ya mkoa wa Mwanza yanawezekana kupitia katika vyombo vya habari. Information is power. Ibara ya 19 inazungumzia information. Inatoa uhuru kwa mwandishi wa habari kutafuta taarifa, kuichakata na kuitoa. Kwa hiyo inaweka misingi ya unapoanza kutafuta inakuwa information, lakini unapoenda kuitoa inakuwa news, kwa sababu imepitia katika vigezo kwenye 5W and H, kwenye accuracy, kwenye balance and fairness, ili habari isiweze kuwa na matatizo katika jamii. Tukatumia msingi huo kwamba sasa lazima kama vyombo vya habari tufanye kazi na wadau, lakini tukasema je, wadau wanatujueje na sisi tunawajueje wadau? Ndiyo tukasema katika kongamano hili sasa wadau wataijua Mwanza Press Club ambayo ina jukumu kubwa la kusimamia weledi kwa waandishi wa habari katika mkoa wa Mwanza, lakini hata waandishi wenyewe watafahamu wadau wao wa kimaendeleo ili kuweza kupartner na kuleta chachu ya kuweza kuchakata kwa pamoja maendeleo ya kimkoa. Sasa tukasema hiyo ndio dhima kubwa, na mwisho tukasema tunataka tuione Mwanza nyingine ambayo Mwanza mpya. Mwanza ina rasilimali, ina madini, ina uvuvi, shughuli za kiuvuvi, ina sehemu ya historical sites. Lakini je, waandishi wa habari tuna ajenda gani kwenye kuleta hayo maendeleo? Je, is it the journalism imebadilika na kutoka kwenye objective zile tatu za kusema Objective ya kwanza ni to educate, ya pili to inform na to entertain, ya tatu tukasema tuongeze nyingine ambayo inaweza ikawa ina criticize lakini katika positive and negative, na inachakata maendeleo katika dhana ya development journalism, uandishi huu wa kimaendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwepo hapa, tunataka sasa sisi waandishi wa habari tuwe chachu ya maendeleo, tushirikiane na wadau wengine wa kimaendeleo, tushirikiane na ofisi ya mkuu wa mkoa, tushirikishwe kwenye mambo mtambuka ambayo mwisho wa siku tutaibadili Mwanza kwa pamoja na ikawa Mwanza nyingine. Mwanza ni hub katika maziwa makuu, katika Great Lakes Mwanza ni hub. Kwa hiyo tunahitaji kuiona Mwanza nyingine, na nyie ndio wanajeshi. Mkuu wa mkoa, umeona waandishi wako hawa. Hawa wanaweza wakabadili sura ya Mwanza. Tunaomba sana tushirikiane ofisi yako pamoja na waandishi wa habari. Tunaomba sana wadau wa maendeleo kutoka katika sekta mbalimbali tushirikiane na waandishi hawa tuweze kuona kwamba tunafikia malengo. Ni waase ndugu zangu waandishi wa habari kwamba sisi Mwanza Press Club tumeamua kuijenga Mwanza mpya, tumeamua kujenga Mwanza Press Club mpya. Msituangushe. Fanyeni kazi kwa kufuata misingi na weredi wa tasnia ya habari. Nchi hii ni yetu. Amani iwe ni jambo la msingi katika uzito wa kutengeneza maudhui ya vyombo vya habari.